Yao kwa hofu kwamba wamejengwa katika laini ya nyaya za stima. Mwanahabari wetu kutoka kaunti ya Kakamega, Dan Ndunde, ametuandalia taarifa hiyo kwa kina.
Wakiongozwa na mwenyekiti wao Fancy Amunga, wamesema kuwa ni kwa muda mrefu wamekuwa wakifanya biashara mahali hapo na kutakiwa kuhama si jambo la busara.
Vile nimesimama hapa niko na huzuni kwa sababu tulipata mabarua tarehe 5 tukiambiwa tuko under power kwa miti yao, na kama chair lady nimeshindwa wakukuja kufanyako na sisi mkutano, watuambie nini inatendeka. Sasa wananiambia nitoe hawa wanabiashara, nitawapeleka wapi? Sina mali kuwapeleka, kuna mali nitawapeleka? Sasa nataka nisaidiwe, nione wanabiashara nitawapeleka kwa because wanatoa ushuru.
Ni suala ambalo afisi ya mbunge wa eneo hilo Askofu Titus Khamala imesema haitakubali hilo kutendeka, huku wakitaka mazungumzo mwafaka kufanywa kabla ya kubomolea wafanyabiashara hao sehemu zao za kazi, huku wakitilia shaka uhakika wa barua hiyo. Nehemiah Musera ni meneja kwenye afisi hiyo.
Lipa ushuru ama rates kwa county government. Mbona hawa watu wa Kenya Power wanakuja kuambia watu wahame hapa mahali? So what we are saying, we must have structured way of operation. Yes. We must have structured way of operation. Kabla hawa wananchi wahame hapa, lazima tuketi chini, tusemezane na Kenya Power, tusemezane na wamesema copy to Assistant County Commissioner huyu ACC, tuketi na yeye ili tuelewane, hao watu wakitoka hapa wanaenda wapi?
Mwakilishi mteule katika bunge la kaunti ya Kakamega Ruth Ombayo akikashifu hatua hiyo na kutaka utaratibu mwafaka kufuatwa.
Mama na labda ni mama mjane, ataenda kutafutia watoto wake wapi chakula? Huyu mzee mwenye anaambiwa atoe kibanda aende nyumbani, labda alichukua loan akachukua kibanda akaweka pale, akaweka bibi yake akamwambia tafutia hapa watoto, mi nami nikienda kutafuta kwingine watoto wakuje wakule. Jambo langu la mwisho ni kwamba tafadhali ACC mwenye umetumanisha hawa jamaa wa Kenya Power wenye hakuna rubber stamp ya Kenya Power kwa hii barua haiko presentable. Hii kitu imeandikwa tu na imesainiwa for. Sijui nani huyo alisign for.
Ametaka pia serikali ya kaunti ya Kakamega kutekeleza ahadi yake ya kuwajengea wafanyabiashara hao soko ili wawe na sehemu salama bila ya kuhangaishwa.
Notice ya county government. Na wito wangu kwa county government ama kwa gavana wetu Fernandes Barasa, tunakupenda sana na hii Butsotso Central lazima ulipata kura. Hii soko yetu ya Shitingi ilisemwa kuanzia kitambo, hata kama sijakuwa mheshimiwa, ya kwamba inafaa kujengwa. Hii soko wanatoa ushuru. Wanatoa ushuru kama wametandika vitu zao kwa barabara ya kupita. Hawana soko ambayo wanaweza kaa ndani hata kuuza.
Naye aliyekuwa chifu wa eneo hilo la Butsotso ya Kati Patrick Mbiaha akihoji kuwa ubomozi wa sehemu wanakofanyia biashara wafanyabiashara hao utapelekea hali ya ukosefu wa usalama, kwani biashara hiyo imechangia pakubwa kurudisha chini uhalifu.
Mimi kama hasa mzee ambaye nimestaafu, hizi vibanda zenye tuliwachia wazee kufanyia biashara, tulikuwa na nia ya kupunguza mambo ya usalama, na nia yetu ni kwamba juzi hiyo tarehe 5 niliona barua mtu aliniletea kopi, nikaangalia nikaona sio court order na imesainiwa 4. Afisa ambaye alisign sio ambaye anatarajiwa kusign. Na ni vizuri kama unataka kuhamisha mtu unampa notice ama mfanye naye case ndio mtoe. Mimi kama mzee mstaafu ningesema tungekuwa na public participation ndio waambiwe watoke.
Nikiripotia habari za Tvmagharibi kutoka soko la Eshisiru lililoko kaunti ya Kakamega, naitwa Dan Ndunde.